Ehe, nilikuwa ninakutafuta.
Ndio umeniona?
Hivi mwanamke una kiti mamwe. Umemwacha mume wako anahangaika, anaumwa mwezi huu wa 4 sasa hivi. Umemwacha umeenda kuzura huko sasa hivi yaani wewe mwanamke una kiti mamwe.
Kwanza kabla nikuulize wewe, akili zako zimetimia kweli?
Kama ningekuwa sijatimia lakini ningekuuliza.
Akili zako haziko sawa. Sikiza nikwambie. Uliong'ang'ania huko kwako, kakako anaumwa, huna habari, huna mdada, huna kitu gani? Nikuulize wewe sasa. Akili unazo katika kichwa chako?
Kwa leo alipokuwa anaumwa tunajua kama sisi sasa ndugu zake. Ila mwanzo ulikuwa mnakula raha aka.
Sasa kwa hiyo wewe datayo mwenyewe kakako akiwa mzima tu kaka kaka, ila akiumwa una uchungu naye, si ndio? Hivi kakako hajaanza kuumwa jana wala hajaanza kuumwa juzi. Ana muda mrefu naye anaumwa. Napitia mengi mimi kama mimi. Mwanamke mimi, mwanaume mimi. Ina maana nyinyi hampo? Hamjui kama ndugu yenu anaumwa? Au leo ndo unaona uchungu sana wewe, si ndio? Kuzwa.
Mimi sikupendi wewe. Nilimwambia kaka nguo si mwanako kukuoa. Nilijua tangu kipindi cha uchumba wenu. Ila tu ngangania na shobo zake.
Sasa wewe kaka yako nikwambia anavyokaa na sasa watu nisingezaliwa na wewe kwa sababu haoni umuhimu wako. Umuhimu wangu mimi na umuhimu wako tofauti. Sawa?
Yaani mwanamke
Mimi nimemlea mpaka pale alipofikia. Wewe ulikuwepo? Unajua yule anapata maumivu gani? Unajua wewe toka kilivyoanza kidonda mpaka kilivyofikia, unakijua kilivyo?
Hasa kama ulikuwa unampenda usingemkimbia. Kwa sababu wanaume ndio wamkimbie. Hivyo una kitimamu wewe.
Hivyo mtu wa kumkimbia mtu unamjua, lakini mtu wa kumkimbia mtu unamjua? Nimejua nimeenda wapi mimi? Nimeenda wapi? Sasa kama unaona una uchungu sana na kaka yako, kamchukua ondoke naye ukamlee wewe kama utaweza.
Leo hiyo.
Mambo nayepitia mimi kama utaweza wewe, kamchukua kamlee. Mbona toka aipata majeraha haya mpaka sasa sijawaona nyuso zenu? Nyuso zimewapalama zimewakoka. Mbona sijawaona?
Hasa kama ungejua mbona kipindi mmeshakula lamu mlikuwa mtu hamjatujali sisi. Sasa hivi anaumwa ndo unatukumbuka.
Ulikuja nikakufukuza, ulikuja nikakufukuza. Ulikuja nikakufukuza, nisikilize. Sina shobo nawe, sasa usinishobokee. Mimi na yule tumeagana tu mume na mke. Sijaagana udugu. Simjui hanijui, tumekutana mume na mke. Wewe ndio mwenye udugu wako. Tena koma, shika adabu yako. Umenielewa? Sina muda wa kupoteza kuongea na wewe mwendawazimu kama wewe. Na kama ungenitaka ungenifuata nyumbani kwangu, sio nikuteba njiani mwendawazimu.
Jamani, mimi nilimwambia kaka si mwanamke wako. Mimi tangu mwanzo nilijua tu, tangu uchumba nilijua tu mwanamke shetani. Sura bovu. Yeye kataka mwenye aende zake mbele.
Kwa nini umekuja kufuata hiyo hela yako shoga yangu?
Nimekuja kufuata. Nitoke huko nilipotoka nije kufuata nini hapa zaidi ya mchezo.
Sio muda mrefu sana utapata. Au kama vipi nitafanya mchezo. Unajua mambo yangu naofanyaga yale.
Hapo ndo.
Ehe.
Sasa unaona nakupenda wewe.
Kwa hivyo hivyo.
Yaani unijui. Yaani hapo ndo umepagusia.
Kwa tunamtoa yule nani yule tunamshusha huko.
Yule Sakina mtoe.
Kwa sababu yule msumbufu msumbufu.
Yule msumbufu at least hata mimi kidogo nina madeni huko sio, lakini kwenye mchezo hodari. Mtoe yule ni chomeke mimi.
Yule naye ndo wale wale. Basi tu ndo hivyo kwa sababu shoga yangu ndo maana nafanya hivyo.
Bwana wewe una lolote naye unataka unibadilike hapa sasa hivi? Hai. Chefu, usinifanyie hivyo bwana, hebu nistiri kwanza.
Ndio sasa unyamaze. Maana naweza nikakufanyia ti domo lako liko wazi. Ndio ujifunze.
Haya bwana, ndio hivyo ufanye mambo. Lakini kuna jambo
Ndio niambie.
tena zito, zigo zito.
Tunaambie.
Ala, hilo jambo linakuhusu wewe pamoja na mumeo.
Mie na mume wangu huyu ali.
Huyu huyu ali. Unajua mumeo gani sasa? Huyu huyu.
Ah, shoti wangu kafanyaje?
Sasa kitu gani kilichosababisha kumchukua yule mgeni aliyotoka huko kuja hapa kijijini kwetu? Huyu namzungumzia hapa umjui? Mwisho.
Ah, nakuelewa. Yaani nakuelewa vizuri. Ila sasa nyinyi kijiji mmezidi. Sasa kuna ubaya gani mimi na mume wangu kumchukua mgeni kumleta ndani kwetu?
Hapana.
Kuna jambo.
Ninachozungumzia hapa kuna jambo. Sijui unanielewa shoga yangu?
Mbona jambo eh?
Unanielewa?
Na nakusikiliza nipo hapa.
Hivi una habari kuwa anatembea na huyu Feti? Feti yule mke wa mtu. Feti mke wa mtu dada. Upo? Njinga njinga mumeo kajua itakuwaje? Mume wake alivyokuwa mkorofi yule. Na unamjua ugomvi wake wa mapanga, mnaweza? Aka mimi sipo. Tena sipo kabisa, sipo. Siwezi ule ugomvi wa mipanga. Aka ninavyoogopa ugomvi. Umbea wangu wote kijiji, lakini bali za kupigana kuchalanga chalanga mipanga, aka mimi siwezi.
Ujue hilo swala sio ya kwanza kuniambia. Sababu alishakuja yule Rahma, siku amekuja akanambia hivyo hivyo. Inawezekana alisemalo lipo, basi kama alipo linakuja. Ila mimi sidhani, nakataa bwana.
Ugomvi huo wa mapanga mimi siwezi. Kama wewe na mumeo ndo mmwambia bwana mmemtafutia huyu bwana huyu ndo muoe sijui hajaolewa, mimi sipo.
Mpaka mbeo umelipata kweli itakuwa limetambaa.
Haya bwana, ndo haya, mimi sina hata mengi. Kwa hiyo hiyo hela
Sasa ndo tayari nishakwambia nitakupa na ushanipa hizi habari zishanichanganya akili, ndio inuke tena uende. Si nishakwambia nitakupa.
unanifukuza shoga yangu.
Na ndio fanya uende maana naweza nikagairisha baada ya kukupandisha na kushusha kabisa.
Amekuwa hayo.
Mama kuja na mawili mawili shoga yangu, si mgeni kafanyaje?
Na wewe tena basi.
Au ndo wale naona kuja wanampenda mgeni wa watu. Amchelewi kijiji hiki.
Haya bwana, ngoja basi nifanyeje niende maana.
Wazo moja. Nataka nianzishe kilimo cha matango. Au unasemaje?
Kilimo cha matango. Matango ya kijijini hapa na matango wapi na wapi?
Sasa unafikiri tutakosa wateja au?
Sasa usikuwa na shamba la miogo kubwa limekushinda leo hii matango.
Lazima tu tulime.
Au matango unaanza uanze lini?
Hapa ratiba yangu muda si mrefu naandaa shamba.
Kabla ya matango tena umenikumbusha. Ili swala tuongea hapa kabla hatujafika nyumbani.
Umeanza tena mke wangu. Nini?
Sijaanza kwa sababu ili nataka kulisema mimi naona sasa mpaka imekuwa shida hapa kijijini.
Uishoge maneno ya mke wangu, haya niambie.
Hivi kitu kinachoendelea hapa kijijini wewe habari nacho una? Hujui kabisa na wala hujawahi kusikia.
Habari gani tena hizo mke wangu?
Mimi nakataa wewe. Kwamba eti hujui kabisa linalotokea hujui wewe.
Mke wangu, unanijua fika. Asubuhi nimeamka kwenye mkaa, nimerudi kwenye mkaa, jembe begani, shamba. Haya, nitajuliaje tena nawe ni ya kijijini?
Basi sasa jambo liko hivi, tena zito. Yule bwana mwisho tulimweka pale nyumbani, yule shemeji namuongelea hapa. Na mke wa Shaki yule Bifeti wana mahusiano. Unataka kuniambia kwamba wewe hujui? Na kutwa uko na mwisho ule Shaki unaenda unamuona kwa kweli hujui, yani kabisa hujui, mimi nakataa. Sio kweli.
Mke wangu, hilo ni swala jipya kwangu. Ni geni kabisa. Mimi hilo silifahamu kiukweli. Ndio kwanza unaniambia hapa. Mwisho huyu unayemjua mimi.
Huyu shemeji tulomkaribisha pale nyumbani na huyu shemeji huyu ambaye ninampikia mimi ugali anakula ndio huyo huyo akitoka ule ugali aenda kuutolea huko mbele kwa mke huyo Shaki na hali ile alikuwa naye mwenzie. Sasa iko hivi. Mimi juzi kuna siku nimekaa nyumbani. Basi masiku yaloisha kaja yule Rahma. Kaja kama kawaida yake yule naye. Sio na mchezo si umefanyaje? Akananiambia kwamba shemeji yako anatoka na nani? Na yule Bifeti mke wa Shaki. Mimi nikamkatalia, nikajua yule kwa sababu nini? Inawezekana kamaona shemeji kampenda. Nika. Lakini sasa leo kaja mama Tupele. Kama anavyomjua naye. Kayatoa. Na ninavyomjua yule mume wangu ili swala anaenda kulisambaza. Lakini shemeji anachokifanya mimi nina mashaka. Wewe itakuwa unajua unamfikia siri sasa. Yakianza mapanga utajua nawe na ndugu yako.
Mke wangu, mimi na Shaki ni marafiki. Sasa leo hii akija kusambaa sambaa kama hivyo, mimi Shaki atanifikiriaje? Mimi nimekuelewa mke wangu, nitalifanyia kazi hili swala. Kwa kuwa umeshanifikishia, mwisho nipo naye nyumbani. Shaki mimi ni rafiki yangu na sitaki mimi na Shaki tugombane. Mimi mwisho nitamfuata, nitamuuliza, je, hili swala kweli? Mimi nitalifanyia kazi mke wangu, sawa?
Kwa unafikiria yeye atakubali tangu mara ya kwanza. Hajakwambia hili swala. Na yani kuna kuelekea yatatembea mapanga na tutahusika. Mimi sitohitaji kutajika. Nitakutaja wewe mwenyewe maana ndo ndugu yako ulomkaribisha, sio rafiki yako. Wewe ndo umemtaka. Ulisema sio binadamu, binadamu ndio usa binadamu kazi yanatukuta.
Mke wangu, yameisha hayo, nitalifanyia kazi. Sasa shakwa mingine.
Sio mengine wewe itakuwa mimi bana kwanza yani yametapakaa kote.
Mimi kama nilivyokuahidi, mimi nitalifanyia kazi mke wangu, yaishi tena. Yule bwana mwisho mimi ndugu yangu na tupo naye nyumbani, nitakaa naye ataniambia.
Kutwa vidole mume wangu mimi nishachoka.
Yameisha mke wangu. Bwana mwisho nimekuita hapa nikuulize. Kuna swala ambalo linalozungumzwa hapa mtaani.
Swala gani tena?
Inasemekana kwamba wewe unatembea na mke wa Shaki.
Mimi?
Yeah.
Hapana. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kama ni kweli, naomba hili swala uliache. Tambua Shaki na mimi Ni ndugu. Kwa hiyo akija kujua kwamba wewe tena unatembea na mkewe, alafu ndo upo na mimi, bana itakuwa tatizo hilo.
Sikiliza Ali. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, maana wewe ndio ulionipokea kijijini na tunaishi vizuri. Sasa kama wewe Shaki ni rafiki yako na mimi wewe ndio umenipokea ni kama rafiki yangu. Na maana hata mimi mwenyewe Shaki ni rafiki yangu, kuna network hapo. Siwezi kufanya tofauti yoyote ndani ya kijiji hiki. Maana nikifanya tofauti yoyote, maana wewe ndio utaonekana mbaya. Kiukweli hizo ni tetesi tu. Unaona? Labda watu wanakuonea wivu kwa sababu umenikaribisha mimi na sasa hivi labda unaona maisha yako yanabadilika, kuna umate umate fulani unaupata kutoka mjini, lakini mimi kwa mimi hapana, siwezi nikafanya hivyo.
Sawa, maana niko na kwa skendo zao zenye hapa niko na pana mimi yule nakaa naye nyumbani ndugu yangu nitamuuliza, ndio maana kama nikuulize. Na kama ile swali linalosemekana ni kweli au ndo unataka kulifanya, naomba uliache mara moja. Sio, unanielewa? Kabla hajakuja kutokea mabaya tena.
Mimi nimekuelewa Ali. Siwezi kufanya hivyo na sitofikiria kabisa kufanya kitu kama hicho. Ushaelewa? Nikutoe shaka kuhusu hilo. Ina maana Ali, yani tumetoka nyumbani umekuja mpaka huku, kumbe swali lenyewe unaniuliza hilo.
Ya, kwa sababu nimekataa kukuuliza pale mbele ya shemeji yako, nikaona itakuwa sio vizuri. Ndio maana kama nikuite pembeni huku nikuulize.
Basi nikutoe shaka bwana, sio kweli. Ah, ni maneno tu bwana. Watu tu wanaongea nani.
Basi sawa.
Sasa pale shemeji ndio chai inapikwa kitu gani?
Pale anachemsha chemsha miogo na si miogo yenyewe kama itaiva ile. Ndio nasemesha pale tukanywe chai tujue pa kuja kufanya.
Basi tukaangalie chapati pale juu pale magengeni kule.
Kwa sababu vitu vya mjini twende tukanunue mkate bwana, haraka haraka chapati tena.
Natamani sana, napenda sana mkate.
Haya bwana.
Peti.
Mambo.
Safi mzima.
Mzima kwema.
Kwema.
Niambie. Safi.
Vipi lakini shemeji yangu na anaendeleaje?
Jambo, ndio hivyo hivyo mzima hapa tu nisemeje? Maana kila siku afadhali ya jana. Sasa nisemeje? Hata cha kusema sina. Maana kila siku iko hivyo hivyo. Kila tukiamka hivyo hivyo nifanyeje? Maana kazi bado nitangae tu hajambo.
Lakini si tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwa hali, lakini sasa hivi kidogo angalau afadhali inapatikana, si ndio? Au ndo bado vile vile tu?
Ndio hivyo hivyo tu yani. Ah, wewe acha tu, Mungu ndiye ndo anayejua. Sijui hata ninatokea wapi, sijui hata naingilia wapi.
Lakini hamna, ujue wanasemaga ugonjwa ukiingia unaingia kwa nguvu, ukitoka unatoka taratibu. Kama Mungu amempa basi atamuondolea, lakini subira na muombe mume wako shoga yangu.
Sawa. Lakini ndio hivyo sasa, maana kuendelea vizuri apate yule mtu akumpeleka hospitali. Hana kumpeleka hospitali wala ni nafanyaje shoga yangu? Ndio kama hivyo unavyoona hivyo, na kaka mimi mwenyewe mwanamume, mimi mwanamke, mimi ndugu zetu kwa wamemsusa hawataki hata kumsikia.
Oh, si ndio mume wako, ndio maana damu moja. Hangaika wewe, si mlipendana akiwa wazima, basi hata sasa hivi anaumwa mpende.
Ah. Tampa nitafanya sasa ndio kwa kwangu. Ah, bwana mimi nawahi huko.
Unawahi wapi tena?
Ah, kwa sehemu wewe naenda. Unajua mimi ndo mwanamke, mimi ndo mwanaume. Sio kama nyewe wenzangu mna waume zenu, mnatafutiwa hela, mnaletewa. Mimi mwenzangu mwanaume wangu yupo kitako. Mimi ndo nizunguke hapo, naenda kuangalia kibarua huko mbele. Kipata kibarua chochote nifanye nipate kula.
Subiri kwanza, maana nimekumbuka. Hivi ndugu yangu, hali ya yule bwana unaiona, huyo mume wako. Lakini inakuwaje kuwaje unapata nguvu ya kuwa na mwanaume mwingine shoga yangu? Hivyo jisikii vibaya, umeona huruma yule mume wako?
Mwanaume mwingine?
Na wewe nakujua, najua umenielewa vizuri, ila tu nataka nirudie. Nakwambiaje? Yule mgeni tuliomweka pale nyumbani, ilikuwaje ukatembea naye, ukawa mwanaume wako? Maana kijiji kizima nasikia wewe mke wa Shaki na yule bwana mwisho. Yule bwana alikuja pale ana mambo yake katika kijiji hiki, hajamfuata mtu wote. Wewe unataka kututia ubaya mimi na mume wangu, tuonekane sisi tumekuletea mwanaume, umwache yule bwana ndani aoze. Ndio unachotaka wewe, ninachojua mimi.
Nisikilize. Mimi kwanza mtani nimewachoka kijijini hapa, nimewachoka. Yaani nini hamuangalia maana mnaangalia mambo ya kipuuzi. Mngekuwa nyinyi watu wa maana na mnamuonea huruma yule mume wangu, mngechangishana mpeleke hospitali akapona. Lakini mna kazi moja kumjadili mume mke wake, si kufanyaje kumtia pressure. Hivi nyinyi mna akili kijijini hichi? Mna akili nini? Eh? Mnaacha kufanya mambo ya maana mnanifuatilia mimi. Nini nahusu nini? Alafu la kwanza, la pili mimi ni mwanamke. Sawa? Kama unavyoona vile mume wangu ana kazi hana kitu chochote. Sawa? Mimi nafanyaje? Nafanyaje? Kaja mwanaume kanitongoza. Utamkatalia hata kama ungekuwa ungemkatalia. Hata kama ungekuwa wewe ndio mume wako vile ungekataa? Ungekataa na kuuliza? Au kwangu mimi tu ndo na mimi naweza kubeba kila kitu nabeba. Alafu isitoshe mimi sina msaada wowote.
Ndugu zake hawamjali kwa chochote, hawamjali kwa shida wala kwa raha. Wamemwacha vile vile kama vile ugonjwa nimempa mimi. Wamesusia kifupi yule mtu. Mimi nafanyaje? Nihangaike mimi kila kitu. Kama nyie mnamuonea huruma mngempeleka hospitali yule akapona. Sawa? Kwa sababu kweli wana kijiji mnamuonea huruma kweli mume wangu. Lakini hamna muda huo, hamna kitu chochote. Sasa tena he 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 he, nasikia sana. Endelee tu kuongea. Sijali lolote. Mpwe? Endeleeni kuzungumza mkiwa visimani, ongeeni, mkiwa wapi, ongeeni, mashambani, semeni, kwenye kuni, longeni, mtajua wenyewe. Mimi sina habari, nafanya yangu, naangalia maslahi. Kikubwa tu nakula, nafanya mambo yangu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo utajua ujue. Waambie na wewe.
Bado sijamaliza namsubiri. Bado nimekuacha umeongea mwanzo mpaka mwisho. Kukwambia tuache na tutakwambia. Yaani kama mimi ndo siachi, nitakukutana naye iwe msikitini, iwe kanisani, iwe kisimani, iwe mtoni, mimi nakwambia tabia unayofanya sio nzuri, utamponza yule mwanaume. Afe siku hata kama sio zake. Aondoke hapa duniani ulizike. Asa unafikia atakuoa wewe yule? Unafikia atakuoa? Yeye mwenyewe kaja hali mbaya yule mgeni, unajizalilisha. Maana umetoka kwa huyo alokuja mgeni, atakuja tena mgeni mwingine utampa tena. Unatia aibu. Hata aibu una mimi bwana.
Alafu unaelekea una wivu, wewe una wivu, yule mwanamume unamtaka. La! Hey, nimekushtukia una wivu unamtaka, nipe wewe unataka nipe nini? Anachonipa hicho kinalizika nacho. Muangalie kwa ndio maana urefuki.
Nimtake nani? Mimi wala sio kazi yangu. Mimi
Kumbe wewe ni mshenzi eh?
Mimi?
Ndio wewe.
Feti, ushenzi wangu mimi nini sasa?
Yaani sikuwahi kuwaza kama ni mshenzi kiasi hicho. Yaani sikutegemea kwa hicho. Yaani sikutegemea kabisa. Wewe kama nimeolewa?
Nafahamu.
Sasa kinachokufanya unatangaza tangaza mambo hayo, unatangaza ili iweje kwa mfano?
Feti, mimi siwezi kufanya hivyo bwana. Ni nani aliyosema hivyo kwamba mimi natoka na wewe? Hapana, mimi sijamwambia mtu yoyote.
Kumbe nani kamwambia kama sio wewe?
Yaani siwezi kufanya upumbavu huo. Wewe umesikia nani mimi kama mimi niongea?
Mimi nimetoka zangu na kuja hapa. Nimefika hapo katikati, nimekutana na yule shemeji yako pale alipofikia kwa Ali, sio kwa Ali, sio kwa nani pale. Anaanza kuniambia, "Oh, sijui ni nini mwanamke hujiheshimu, sijui mwanamke sijui hujijui kama umeolewa na mume wako, sijui ni nini maneno kibao. Vitu vingi vingi ambavyo vieleweki." Nikajiuliza huyu nani atakuwa ndo amesema maneno hayo kama sio wewe? Itakuwa wewe sio ndo umemwambia huyo Ali sijui nani, hata sielewi. Ah. Bora tu tuachane tu.
Feti, unajua mimi nakupenda sana. Na pia naheshimu sana ndoa yako. Sitoweza kufikia maneno yani ya kutangaza kwamba mimi natoka na wewe. Na sijawahi kunyanyua kinywa changu kumwambia mtu yoyote hapa kijijini kwamba mimi natoka na wewe. Hata yule alionikaribisha Ali, sijawahi kumwambia. Lakini nakumbuka kuna siku aliniita na kuniuliza swali kama hilo. Na nikamkatalia kata kata. Ila mimi nahisi kuna mtu labda anatuona tunavyokaa sehemu. Wanahisi kitu.
Nani sasa?
Siwezi kujua. Au wewe katika marafiki zako hujawahi kumwambia mtu wote kwamba mimi natoka na mimi?
Yaani mimi sijawahi kumwambia mtu. Alafu sina rafiki, sina shoga. Mashoga mimi marafiki nishawakataka kitambo, sina hata muda nao. Kwa labda wewe mwenyewe ndio ujiulize tu, mimi sijawahi, sina shoga katika kijiji hicho.
Sikiliza. Mimi nahisi kuna mtu labda anatuona tukikaa sehemu. Mimi mwenyewe nakuhakikishia sijanyanyua kinywa changu mimi kutamka kwamba mimi natembea labda na wewe. Mimi mwenyewe nakuheshimu wewe, naheshimu ndoa yako, sawa? Ila na mpango wa kukutorosha tuondoke mjini.
Unitorosha?
Ndio.
Kivipi yani? Wakati mimi ni mke wa mtu na nitoroshaje labda?
Kama ninavyokuambia mimi nakupenda sana, ila nisingependa tuwe tunaishi hivi mapenzi ya wiziwizi, na mimi napenda kujinafasi na wewe. Mimi mwenyewe nataka niwe na uhuru na wewe.
Hata kama, lakini mimi ni mke wa mtu, sio tunafanya hii tu hapo kidogo tu watu washaanza kuongea ongea, ndio kutoroshana tena.
Feti, unanipenda?
Nakupenda ndio.
Sasa mimi nakupenda zaidi unavyonipenda wewe. Kiukweli ukweli. Ndio maana nakutakia mema na nataka tuwe na furaha pamoja. Nisingependa sasa tuwe tunajificha ficha mapenzi ya wizi, mimi yesi hayawezi. Tuanze
Wapi?
chakani.
Oh, toka hapa.
Eh?
Toka hapa bwana mimi.
Twende hivi sasa.
Unajua ili swala la hali kumpokea huyu mgeni hapa kijijini kutoka huko mjini, alafu huyu mgeni anakuja hapa kijijini Anamchukua mke wa rafiki yetu Shakii.